Leo ikiwa ni tarehe 21 mwezi wa 5, hadi sasa hivi tayari umepita mwezi mmoja tangu Zaiylissa pamoja na Haji Manara waweze kuachana. Watu wengi walihisi labda pengine mmoja atajishusha na kumwomba msamaha mwenzie, lakini ndo hivyo, kila mmoja alipanda juu na hakuna mtu ambaye alimwomba mwenzake msamaha. Zaidi zaidi kukakuwa kuna ugomvi mkubwa sana kati ya Haji Manara pamoja na Zaiylissa, na baada ya hapo mahusiano yao ndo hivyo yamekwisha kabisa na imebaki historia. Unajua Zaiylissa baada ya kuachana Haji Manara alitafuta huyu mwanaume, lakini pia Haji Manara na yeye pia alitafuta mwanadada mmoja mrembo kabisa anaitwa Ailam, na baada ya hapo kila mmoja akaendelea na maisha yake. Lakini unakumbuka vizuri, kila mwanamke ambaye ameshawahi kupata bahati ya kudeti na Haji Manara, ukimuuliza swali moja tu kuhusiana na Haji Manara, atakwambia kwamba ni mwanaume ambaye anajali, ni mwanaume ambaye anajua kutunza na vitu kama hivyo. Tumeona vizuri kabisa jinsi ambavyo Zaiylissa alivyokuwa anatunzwa vizuri kabisa na Haji Manara, lakini pia wanawake wa nyuma wa Haji Manara akina Rushaina walikuwa wanatunzwa vizuri kabisa, wanapendeza na mambo kama hayo. Hiyo ndo kazi ya Haji Manara, ndio maana watu wengi sana wanatamani hata kesho wapate bahati tu ya kudeti na Haji Manara walau siku moja au wiki moja, ili waweze kuexperience zile raha za Haji Manara. Sasa bana, kuna kitu ambacho kimetokea na jambo hili si shwari sana kwa Zaiylissa, kwa sababu Watanzania taratibu wameanza kumuonea huruma Zaiylissa na wanamwambia Zaiylissa kama vipi, rudi tu kwa Manara, Manara anakupenda bado na atakujali kama kawaida. Kuna picha mbalimbali ambazo zimesambaa sana kwa Instagram, na picha hizi ukiangalia kwa ukaribu kabisa, picha hizi zinamuonesha Zaiylissa akiwa amechoka sana. Ni tofauti kabisa na kipindi kile ambacho alikuwa na Haji Manara. Sasa hivi Zaiylissa muonekano wake ni kama umekosa nuru hivi, na jinsi ambavyo ametulia hivyo, watu wengi wanasema ni kama anaumwa na vitu kama hivyo. Yote hiyo ni stress ambazo anazipata baada tu ya kuachana na Haji Manara. Watu wengi sana wamemshauri Zaiylissa aweze kukaa chini na kujifikiria kama itawezekana aombe msamaha na aweze kurudi kwa Haji Manara, maisha yaweze kuendelea kama zamani. Nikushukuru sana. Hapo chini andika komenti yako mtangazaji. Naitwa Hansi David Chidina, hii hapa ni channel yako pendwa.